Shida, tunafanya kazi mzuri. Karibu.
Asante Governor, tumeomba msamaha. Abantu ba mintu buyamure. Buyamure naende. Asante Mheshimiwa Rais. Najua Bishop alisema mimi ni kijana wa nyumbani na ni kweli, sababu huyu Zahir Osoro, hata gavana wetu Simba Arati, hao wote ndugu yane. Kwa hivyo gaiga ninka, na nafurahi kutembea Kisii tena na hasa kujumuika kwa ibada ya asubuhi na neno ambalo tumepewa na Sheikh Omari na Apostle Steve, na kwa namna wameongea mambo yanayogusana sana, mambo ya upendo, mambo ya undugu na umoja wetu kama Wakenya, na pia ni mambo ambayo viongozi hasa seneta wetu Senator Onyonka amegusia na viongozi wengine wa hapa Kisii. Kwa hivyo ni kweli sisi wote hapa Kisii tunataka kuishi kama mandugu, viongozi washirikiane ili wananchi waweze kupata manufaa kwa mambo ya maendeleo. Na hata sisi ambao tunatoka kwingineko tukiwatembelea tunafurahi wakati tunasikia mmeshikana kama mandugu ili kushirikiana kwa mambo ya maendeleo bila vita, bila migogoro. Hata leo Mheshimiwa Rais, nimejua ndugu yangu, nimekaa na ndugu yangu Simba Arati bunge miaka 10 na sikujua ako na jina lingine Paul. Sasa wakati aliitwa Simba Paul Arati, nikauliza ni Saul mwenye alikuwa Saul akabadilika akakuwa Paul ama amebatizwa hapa? Lakini Japheth ananiambia ni kweli ni jina lake, na venye governor ameongea nimesikia kweli huyu ni kama yule Saul wa Biblia mwenye alikuwa gizani, sasa ameanza kuona mwangaza, akuwe Paul. Na tunakukaribisha governor, tufanye kazi pamoja hivyo. Nakubaliana na wewe kabisa. Kwetu hakuna barabara hata moja ilichomwa, hakuna kijana hata mmoja alirusha mawe, na hakuna aliyeumia, hakuna mali ya umma iliharibiwa wakati wa maandamano, sababu sisi tuliandamana kwenda mashambani kulima. Na pia nimesikia Japheth akiuliza mambo ya SGR, akasema hapa watu wa Kisii hawajui kung'oa reli. Kwa hivyo Rais, hata mimi naungana na hao viongozi kuuliza, tafadhali SGR ikipita, kama inaweza pitia hapa ibebe mandizi, hakuna mtu atang'oa. Japheth na Simba Arati wamesema hiyo, na hata mabarabara hakuna mtu atakaye yabomoa ama kuyachoma wakati wa maandamano. Nataka niseme pia maandamano ni haki ya kila Mkenya, lakini katiba na sheria zetu zina jinsi ya kufanya maandamano. Inasema you have the right to protest, to demonstrate, to picket peaceably and unarmed. Usiwe na silaha yoyote. Ukiandamana upige polisi mawe, kutakuwa na hasara Simba Arati, hapo tusidanganyane. Kwa hivyo tunapo mobilize vijana tuwaambie maandamano, beba kitambaa nyeupe, sio mawe, na usibebe panga, sababu ukionyesha polisi panga na ako na bunduki, risasi lazima itatembea. Sababu pia kisheria polisi ana haki kisheria kutumia bunduki kulinda maisha yake, maisha ya Mkenya mwingine, ama kulinda mali ya umma. Kwa hivyo ningeuliza tu kwa heshima, hata kama watu wanaandamana, tuandamane bila fujo. Na Mheshimiwa Rais, ni kupongeze sababu ile Apostle amesema na Sheikh akasema juu ya undugu, na Apostle akasema atumie slogan nyingine ambao walisema yawezekana ama inawezekana. Na kuna wengi ambao hawakuamini inawezekana mtoto ambaye amezaliwa na mama na baba ambao hawajulikani, ambao hawana majina makubwa, awe rais wa Kenya. Lakini kupitia maombi na kura za wananchi wakiwemo hapa Kisii, wewe ndiye rais wa leo wa Kenya. Najua rais, wakati Apostle Peter alisema inawezekana na akataja mambo akasema inawezekana, Nikasema kweli inawezekana, sababu ulituambia.